Tunaumia sana, tunaumia sana.
Janga la mafuriko linazidi kuwakumba wakaazi wa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Kwa sasa watu wamekosa bidhaa za chakula, mafuta ya gari na hata umeme kutokana na athari hii ya mafuriko. Barabara zote zinazounganisha kaunti ya Wajir na Nairobi hazipitiki, kisa na maana janga la mafuriko zimeharibu na kukatiza usafiri.
Tulikuwa na wasichana wengine wawili tayari washabebwa na maji, hatujui hali yao venye iko. Mimi nimerisk mwanzo life yangu, nimefuata hao wanaume, nikasema acha nijionee hapo mbele mbele. Sasa tunaomba tusaidiwe. Hii barabara kuna wamama, kuna watoto bado tumewawacha nyuma.
Sehemu tatu maji imekata lami yote, hakuna hata mtu wa kutusaidia kutoka upande wa serikali. Kunaye watu wana watoto wanaumia hapo, wengine wanaenda na maji. Vile unaniona mimi hivi saizi simu imeenda, viatu sina, ile mabaki yangu imebaki nimeweka kwa t-shirt yangu.
Takriban thuluthi mbili ya kaunti ya Wajir imezama na mafuriko, hali ambayo imewafanya wakaazi kukosa mlo na huduma mbalimbali iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa.
Sisi kutoka jana juzi leo hatujapata petroli ya kusafiri, tuko na shida ya barabara, chakula yenyewe inaleta shida. Sijui serikali tufanyie nini, itupatie msaada hata kama na ndege. Watu mingi sasa wanaanza kuumia, sisi hatuna barabara, tunalia. Sasa leo nilikuwa nataka kupeleka miraa mahali ingine kuletwa sijui Tambas, mbali, sina petroli. Serikali ijaribu kuangalia sisi, hiyo ndio shida tuko naye.
Hapa tunapitia mchangamoto mingi sana. Mvua imetuletea madhara mingi sana. Kwa upande ya kazi, vijana wetu wamekosa kazi. Wengi wamekosa mafuta ya kuendesha pikipiki, pikipiki imepakiwa kando. Wamama wafanya biashara kama kuuza mboga, hakuna kuja soko. Vibanda zote zimeharibiwa na maji, barabara yote hakuna vile chakula inaingia. Serikali tunaomba mtusaidie. Watoto hakuna mahali wanapita, watoto wamepata na magonjwa mingi. Christmas ndio hii imefika. Serikali tunaomba angalau tusaidie, hata tunaweza kupata mandege tuweze kufika nyumbani kwetu ili tuweze kusaidika. Serikali tunaomba tafadhali mtuangalie, mtuangalie sana kwa huruma kama sisi wananchi wa Kenya.
Mwenyekiti wa KNCCI tawi la Wajir Abdinasir Kontoma pamoja na wafanyabiashara wa kaunti ya Wajir wanaomba wamiliki wa ndege kuingilia kati na kusaidia kusafirisha chakula, kwani barabara zimesombwa na maji.
Maombi yangu ingine inaenda kwa wenye ndege Skyward, Renegade, iFly, SAC, ukiangalia na Bluebird, wote wametoka Wajir County. Kwa hivyo sisi tunaomba, sisi tuko tayari kujiwekea mafuta. Hawa tunaomba wote, kila kampuni watusaidie sisi, hata kama trip moja moja, watuambie mafuta ni hii kiasi, wasaidie watu wao. Mimi najua hizo mandege zote wenyewe wametoka Wajir County. Kwa hivyo leo ndio siku yenu, muhakikishe vile mngeweza kutusaidia Wajir County, watu wasikuwe na shida yoyote, kwa sababu hii barabara vile iko hali sio hali. El Nino inapredictiwa kwamba itaendelea mpaka mwezi wa kwanza ama mwezi wa pili.
Hata hivyo, wanaomba serikali ya Rais Ruto kuingilia kati endapo wafanyabiashara wanaotegemewa na wakazi wapate namna ya kusafirisha vyakula kutoka Nairobi hadi maeneo yaliyoathirika.
Tukiwa wanabiashara ya Wajir, tunawakilisha wananchi kwa upande ya biashara. Kwa hivyo ile biashara tulikuwa tunaendesha sahihi, ration imeisha na barabara zote hakuna mahali inapitika kwa muda ya mwezi moja tuliopita sasa, na bado mvua inanyesha, na ile ration tulikuwa tunanayo sahihi imeisha kabisa, almost inaisha kabisa. Kwa hivyo tunahitaji msaada ya dharura kutoka serikali kuu na serikali ya county, tukiwasiliana na wao. Kwa hivyo bunge wetu na governor na serikali yake wote tunauliza msaada ya kifedha ya kibarabara. Maanake hakuna barabara inapitika, ile barabara inapitiwa sasa ni hewa tu peke yake.
Hapa ni soko Mjinga, soko ambalo husheheni biashara ya mboga, lakini taswira unalolitazama ni tofauti.
Mama mboga na vijana wenye hufanya biashara ya rejareja pia wanahitaji msaada wa dharura. Mboga pia ni ghali mno.
Kitu ningependa tuombe sisi kama watu wa soko Mjinga, gari imekaa sana bila kuingia. Sisi tunanyanyasika huku, chakula imekosekana, gari yenyewe kuingia ni shida, barabara imejaa maji. Sasa tungeomba msaada kwa rais wetu President Ruto, atuone huruma vyenye tunateseka huku, chakula yenyewe imeleta shida, mahoteli zimefungwa. Sasa ile kitu tungeomba usaidizi kama sisi wa Meru tupelekwe nyumbani, juu kumekuwa kama jango, yani maji imejaa, yani hatuwezi pata kitu chochote. Mahali ulikuwa unaenda kununua chakula yenyewe imepanda bei, imeisha, chakula yenyewe hatupati. Sisi kama wakazi wa Wajir tumeteseka sana, ila tungeomba tu usaidizi tupate kama ni chakula ama tupate na kitu inaweza tufikisha tu nyumbani, lakini tungepata uhuru, tungefika nyumbani vyema, tungekuwa sawa.
Kazi ya Wajir tuna shida sana. Kuna wenye hatujiwezi kwa kukodesha ndege, na wale wanaleta na ndege wanauza bei kali, kile kilo ni shilingi 500 kwa saa hii. Nyanya ama kitunguu kilo ni shilingi 500, na wale hawana uwezo, hakuna kitu tuko naye, tunakaa. Sasa tunaomba kama atatusaidia tuweze, hata kama ni ya kukodesha kuliko hiyo saa hii hao wanakomboleshwa nayo, atusaidie nayo ili tupate nyanya, kitunguu, kama hata viazi itawezekana sana, kwa sababu hata ile tulikuwa tunachukua hii kitu kama sukuma, spinach kwa mashamba huku. Sasa ukienda na taxi ni karibu 1500, na huyo mwenye taxi mwenyewe hapati mafuta, na ni kidogo kutembea inasumbua, sio karibu, unaweza enda na miguu kama mama hajiwezi. Kuna wengine ni viwete wanategemea hiyo, na wazee karibu miaka 70 wenye walikuwa wanatuletea hiyo mboga kwa hii soko wameshindwa kwa sababu ya bei ya mafuta. Na hata tunasikia Power Lighting pia wanalalamika wakisema mafuta leo ndio mwisho, tukipa leo kama itaisha hakuna stima Wajir. Unaona, na kuna wengine hatuna uwezo wa sola, hatuna sola.
Kwa sasa utabiri wa hali ya anga unaonyesha kuwa janga hili la El Nino litaendelea hadi mwaka ujao. Kaunti za kaskazini mashariki huenda wakahofia ukosefu wa chakula na itakuwa vigumu kwa serikali kuwafikishia rasilimali. Nikiripotia runinga ya Northcast TV, langu jina ni Hashim Jimal.